Yatakuwa na uhai mpya na uso mpya, kwa kuwa Mungu yuko na sisi. Mungu hatuachi. Yesu ingawa anaenda kwa Baba, hatatuacha kama yatima, atatuletea kutoka kwa Baba msaidizi, ndiye Roho Mtakatifu. Kwa hivyo karibuni ndugu zangu, tukiwaombea nyinyi Wakristo wote na nia zenu, matarajio yenu, sala zenu tunazileta mbele za Mungu. Pia tunaleta wote wagonjwa ambao tunawajua na wale ambao tusiowajua, ili Mungu awaponye, hata wale ambao wameugua corona wapone, na pia wale wote ambao wana shida mbalimbali katika maisha, Mungu awe nguvu na msaada kwao. Tuwe na matumaini, mambo yatakuwa mazuri. Yesu anakuja kutuponya, kutuamsha upya. Tunamwombea Muse ambaye anaenda kuanza kazi mahali papya huko Embu, ili Mungu amuongoze, amlinde, na pia wale ambao watawakuta huko washirikiane vizuri, pia na familia yake tunaiombea, na familia zetu zote tunazileta hapa, kanisa letu lote ulimwenguni, kutoka Baba Mtakatifu, maaskofu wetu, mapadri, masista, Wakristo wetu wote, mabradha na wote ambao pia wanahitaji msaada wa sala zetu, tunawajileta mbele za Mungu kwa ibada hii takatifu. Basi karibuni nyote kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Kwa kuwa sisi ni wadhaifu, tunaalikwa na Yesu kuona udhaifu wetu, hivi tuweze kujirudi na kumwomba Mungu msamaha, kuomba Mungu rehema, kuomba Mungu huruma yake, ili tuweze kutoa sadaka hii takatifu, ili Mungu atupatie neema ya matumaini, neema ya kuwa na imani kwamba mambo yatakuwa mazuri, kwa kuwa Mungu wetu hatatuacha kama yatima. Yesu hatatuacha kama yatima, anatuletea msaidizi Roho Mtakatifu. Basi tuombe Mungu msamaha kwa kuwa yote ambayo tumetenda tukijua na tusiojua, yale ambayo tumewaza na haya kwa mazuri hayaendani pamoja na mpango wa Mungu, tuombe msamaha kwa yote ambayo tunayakumbuka na yale ambayo hatuyakumbuki, yote ambayo yametutenganisha na Mungu, Mungu atuondolee kwa huruma yake na wema wake, tukiomba na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi, tunakuomba utuhurumie, utusamehe dhambi zetu sote, tutakase na mwishowe katufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana, Bwana, utuhurumie. E Bwana, e Bwana, e Bwana, utuhurumie. E Bwana, e Bwana, utuhurumie. Kristo, utuhurumie. Kristo, Kristo, utuhurumie. E Kristo, e Kristo, e Kristo, utuhurumie. E Kristo, e Kristo, utuhurumie. Bwana, utuhurumie. Bwana, Bwana, utuhurumie.
Tunakuabudu, sisi tunakuabudu, sisi tunakutukuza, sisi tunakushukuru, utukufu wako mkuu, utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana Yesu Kristo, Kristo mwana wa pekee, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, mwenye kuondoa dhambi, dhambi za dunia. Pokea ombi letu, pokea ombi letu, kwani ndiwe mtakatifu, kwani ndiwe Bwana, ndiwe peke yako mkuu, ndiwe peke yako mkuu, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu. Kristo anaishi, Kristo anaishi, Kristo ataishi. Hubirini kwa sauti na ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Semeni, Bwana amemkomboa mtumishi wake Yakobo. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, utuwezeshe kuadhimisha kwa bidii siku hizi za furaha tunazozitumia kwa heshima Bwana aliyefufuka, na hayo tunayokumbuka sasa tuyazingatie daima kwa matendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria, akawahubiri Kristu. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohane, ambao waliwashuka, wakawaombea, wakampokea Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Neno la Mungu. Wimbo wa katikati. Mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote. Mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote.
Nchi yote. Mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote. Mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote. Mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote. Imbeni utukufu wa jina lake. Tukuzeni sifa zake. Mwambieni Mungu, matendo yako yanatisha kama nini. Pigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote. Mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, na italiimbia jina lako. Njoni tazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo watendayo wanadamu. Mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote. Mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote. Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu. Huko ndiko tulikomfurahia, atawala kwa uweza wake milele. Mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote. Mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote. Njoni sikieni ninyi nyote mnaomcha Mungu, nami nitayatangaza aliyonitendea roho yangu. Ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake. Mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote. Mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote.
Somo katika waraka wa Mtume Petro kwa watu wote. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa unyofu, nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watayarishwe wale wautakanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atuletee kwa Mungu. Mwili wake Akauawa, bali roho yake akauhishwa. Neno la Mungu. Shangilio. Haleluya, haleluya. Yesu alisema, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi.
Bwana awe nanyi. Kutangaza Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Ni Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 14 mstari wa 15 hadi 21. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Baba yangu nanyi. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Hii ndiyo habari njema kwa ajili ya wokovu wetu. Mungu ni mwema na kila wakati tuwe na matumaini. Matumaini ambayo tumesikia katika somo la pili. Mtakatifu Petro ameandika barua kwa Wakristo, na hii barua imeandikwa wakati wa mwaka 60s. Na wakati huo Petro alikuwa anawapa moyo Wakristo ambao walikuwa wanateswa huko Roma na Yerusalemu na sehemu zingine, kuwapa matumaini ya kwamba mateso yanakuja na lazima yaje, na tukiwa Wakristo kwamba Yesu mwenyewe aliteseka msalabani na akavumilia hata akamwaga damu yake, na baada ya kumwaga damu yake yeye mwenyewe baadaye alikufa kwa ajili yetu sisi ili atuokoe katika dhambi, atutenganishe na mwovu shetani, atuokoe na majanga na maovu na maoteo yote ya mwovu shetani, atuokoe na malimwengu ambayo yanaweza kututenganisha na Mungu. Na hivyo Petro anasisitiza kwamba tuwe na imani thabiti, tuwe na matumaini kwa Mungu kwamba shida zozote zinazokuja, kama vile Mtume Paulo anasema, si ulimwengu, si njaa, si maporomoko, si maji kama yale ambayo tumeona yamefurika sehemu nyingi za Kenya, si nzige, si corona, si jambo lolote ambalo ni ovu, si lockdown, si quarantine, si epicenters, si mambo hayo yote ya kutuunganisha na Mungu. Tuwe na matumaini ya kwamba kama vile Yesu alikufa na akafufuka akiwa mshindi, nasi tutakuwa washindi katika yeye, kwa kuwa Yesu alipofufuka na akashinda mauti, akapaa mbinguni, basi hakutuacha empty, hakutuacha void. Yeye ametuachia msaidizi. Na ndio tunaona Petro anawashauri wa Kristo, na ndio anatushauri leo kwamba sisi sote tuwe na matumaini, mambo yatakuwa mazuri. Mateso haya ya COVID-19, mateso haya ya kuwa lockdown, mateso haya ya kuwa na kuogopana, we are fearing. Unaona mtu akikuharibia unaona kama anakuletea corona. Mtu akikusalimia akileta mkono karibu, na kwa sababu amesahau kwamba kuna social distancing, analeta mkono, unaona kama anakupatia corona. Ukienda kununua matunda unaona yule ambaye anakuuzia unataka akwambie ujichukulie, kwa sababu unaona kama akigusa atakupatia corona, ni yeye alileta huko sokoni. Kwa hivyo woga huu wote ambao tuko nao, tuwe na matumaini utaisha. Na ndio maana matumaini haya Mtakatifu Petro anatushauri na anasisitiza kwamba tusikate tamaa, tusikate tamaa. Kwa Wamasai wako na msemo, wanasema kukata tamaa na kukosa matumaini ni kufa. Kwa hivyo kwa njia nyingine wanasema, kwa msemo huo wanasema kwamba uwe na tumaini, usikate tamaa. Hivyo inamaanisha nini? Kama vile Wafaransa wanasema ũrĩa wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkonotete, yule ambaye amejishikilia hata kama ni kidogo. Kwa mfano kama umepata unga kikombe kimoja, umeshinda yule ambaye hana hata kijiko kimoja cha unga. Kwa hivyo kama uko na kidogo, wewe uwe na tumaini. Kuna wale ambao ukiwekea chai uweke nusu kikombe, hawataona ile chai iko nusu, wataona ile sehemu iko empty. Wanasema hii chai hainisaidii kwa kuwa haijajaa. Yule ambao kuna tumaini nasema namshukuru Mungu kwa kuwa hata nimepata hiyo kanusu. Kwanza hiyo itaniondolea kiu, itaingia kwa tumbo yangu, itanipa nguvu. Lakini yule ambaye hana matumaini anasema hii staki, hapa hakuna kitu, kwa sababu anaona the half empty. Kwa hivyo katika tumaini kwamba tusione the half empty, lakini tuone ile nusu ambayo iko. Jana watu walikuwa na matumaini sana kwamba rais akisema atasema lockdown imeisha, quarantine imeisha, kila kitu sasa tufurike kwa barabara, kila kitu. Lakini hatuwezi kuachiliwa tu kama mbuzi ambao walikuwa wamefungwa kwa ile gishego, ile sehemu ya kuzingira, alafu tunaachiliwa mara moja. Tunaweza kufa sote tuking'ang'ania kutokea kwa mlango. Kwa sababu sote kila mtu anataka kutoka saa moja, na sote tuko maelfu na mamia na mamilioni tunataka kutokea kwa mlango mmoja. Kwa hivyo tunaweza kuwa hatuna utaratibu. Kwa hivyo lazima serikali hata itatupatia uhuru kwa utaratibu mzuri, tuwe na a way forward, tuwe na tumaini ya kwamba hii mambo lockdown itaisha, quarantine itaisha, tutaishi na tuwe na matumaini. Ndio maana leo tunakumbusha tuwe na matumaini, kwamba tumaini, tukikosa tumaini mtu anaangamia. Kwa kuwa mtu anasema mimi nitakufa, sina lingine, nimekuja nimefika katika ukuta, sasa sina jambo lingine la kwenda mbele. Ndio maana Mtakatifu Petro anatushauri kwamba leo tuwe na matumaini ya kuishi, kwa sababu ile half empty haitusaidii sana. Ile ambayo itatusaidia ni ile nusu ambayo tumeshikilia. Kwa hivyo tuwe na imani ya kwamba Yesu ambaye katika Injili ya leo anatuambia Yeye anaenda kwa Baba, na wakati wanaenda kwa Baba anatuambia kila ambacho tunapaswa kuwa nacho ndani yetu ni upendo. Upendo kwa Mungu, upendo kwa jirani, upendo kwa sisi wenyewe. Tujipende, tumpende Mungu na tupende jirani zetu na watu wengine. Na upendo huo anatuambia kwamba tukikaa katika hali hiyo ya upendo, ingawa yeye anaondoka, tusikate tamaa, tusife moyo. Kwa sababu tukifa moyo ni kusema hatuna tumaini. Tukikata tamaa ni kuonyesha hatuna mwelekeo. Na sasa anasema mimi nikienda kwa Baba nitaleta msaidizi, nitamuomba Baba awape msaidizi. Na huyo msaidizi anayekuja atakuwa Roho wa kweli, the Spirit of Truth. The Spirit of Truth ni kumaanisha kwamba Roho wa kweli ni kwamba huyu anakuja kuwa mkufunzi wetu, atakuwa mwalimu wetu wa kutujulisha mambo ya Mungu, mambo ya Yesu mwenyewe na mambo ya kuishi vizuri, ili tuweze kujitenga na dhambi, tuweze kujitenganisha na mwovu shetani, tuweze kujitenganisha na maovu. Na hivyo huyu Roho wa kweli anatupatia ukweli ya kwamba Yesu mwenyewe kuja kwake duniani amekuja kutudhihirishia kwamba yeye na Baba wako kitu kimoja, na wao wanapendana na wanatupenda. Na ndio maana Yesu anasema yule ambaye anakuwa na roho huyu wa kweli atafunguliwa macho, atafunuliwa roho yake, ajue kwamba Yesu na Baba wako kitu kimoja. Na katika umoja huo sisi ambao tunampenda Yesu, Yesu atakuja kukaa ndani yetu, na yeye anapoenda kwa Baba, huyu msaidizi akija anatuunganisha sisi na Baba. Kwa hivyo sisi tuamini ya kwamba Mungu ambaye alimleta Yesu anataka tukae katika hali ya umoja na Yesu mwanaye, tuwe na umoja naye na Mungu Baba. Ndio maana Yesu anasema yule ambaye ananipenda, yule ambaye ananipenda mimi anampenda hata Baba, na Baba na mimi tutakuja kukaa ndani yake. Na ndio maana Yesu anasema hapa, mimi siwachi kama yatima, naja kwenu, bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona tena, na niko pamoja nanyi, kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai ndani yangu. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ni ndani yangu, na mimi ndani yenu. Tunaona the threefold union, umoja wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu ambao tunaahidiwa. Na sisi tuwe ndani ya umoja wa Mungu Baba, umoja na Yesu na umoja na Roho, ambaye Roho huyo anatufunza ukweli, anakuwa mwalimu wetu, anakuwa mshauri, a wonderful counselor. What does mean a counselor? Counselor ni mtu ambaye anakuja kwetu wakati kuna shida mingi, wakati tumekuwa na matatizo, wakati tumeona maisha imefika mwisho, na anakuja anaona shida zetu zote, all challenges, alafu anatusaidia kwa kutupatia direction ili tuweze kuovercome all the adversaries, shida hizo zote, challenges zote. Na huyu mshauri anatuelekeza kwamba sasa tusikate tamaa, tusife moyo, tuwe na matumaini ya kuishi tena, tuishi upya tukiwa na furaha, tukiwa na amani, tuwe washindi. Kwa hivyo yeye huyo Roho Mtakatifu anayekuja atakuwa a wonderful counselor, na atakuwa tena advocate, atakuwa wakili wetu wa kututetea. Na huyu Roho Mtakatifu atakuwa yeye anatupatia uhai ndani yetu, ni mleta uhai. He is a life giver. Kwa hivyo na sisi tuwe na matumaini ya kwamba huyu Roho Mtakatifu tunayeahidiwa, anayekuja kuwa Roho wa kweli, anakuwa mwalimu wetu, anakuwa mshauri wetu, anakuwa advocate, wakili wetu, anakuwa wa kuleta uhai ndani yetu. Basi sisi tuwe na ushujaa ya kwamba sisi tuko na umoja na Yesu, tuko na umoja na Mungu Baba, tuko na umoja na Roho huyo wa upendo, Roho wa umoja, Roho wa amani, Roho ambaye anatupatia tumaini ya kuishi vizuri. Basi ndio tunaona kwamba tukimwamini Mungu, tukimtumainia Mungu na tukimpokea huyu Roho Mtakatifu, nini kinafanyika? Jumapili iliyopita tulisikia kwamba Wakati kulikuwa na shughuli za kupeana chakula, akina Petro na mitume hao wengine waliona kazi ya kwenda kuhubiri Injili inakwama. Wakasema wazee watusaidie kuchagua vijana 7 ambao watakuwa wasaidizi wetu. Vijana hao 7 wakachaguliwa, akina Stephen, akina Philip, akina Pachomius, Parmenas, Nikolao. Hao wote wakachaguliwa vijana 7 ambao waliwekewa mikono na mitume, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakawa deacons. Na walipokuwa sasa deacons, mashemasi, wakapewa kazi ya kwenda kuangalia mayatima, wagonjwa, na kuona kwamba chakula ambacho kinapeanwa au msaada unaopeanwa unapeanwa kwa haki na kwa upendo na wale ambao wanahitaji. Kuna wale ambao wanajifanya kwamba wanahitaji lakini hawahitaji, lakini kuna wale kabisa wanahitaji. Na hawa wanahitaji kabisa ndio ambao hawa shemasi wameenda wakijazwa Roho Mtakatifu, wamekuwa commissioned kwenda kuwahudumia hao ili nao mitume wapate nafasi ya kwenda kuhubiri Injili. Sasa tunaona kwamba hawa wameshakuwa commissioned, wameenda. Leo tunaona huyu mmoja wa mashemasi ambaye ni Philip katika somo la kwanza. Amejazwa Roho Mtakatifu, ameenda kusaidia hao watu ambao walikuwa na shida mbalimbali, lakini kabla ya kuwasaidia na chakula na mambo hayo mengine, aliwahubiria neno la Mungu ili waweze kumwamini Yesu, na analeta habari njema ya Mesia. Ameenda huko Samaria, na wakati ameenda huko Samaria au Samaria, si Somalia, Samaria. Wakati ameenda huko Samaria, amekuta hao Samaritans, watu ambao hawakuwa wanamjua Yesu ni nani, hawakujua Mungu, walikuwa na miungu yao. Sasa ameanza kunena maneno ya Yesu Mesia, Mwokozi ambaye amekuja kuokoa watu, kuokoa ulimwengu kutokana na dhambi. Na hao wote walijazwa neema ya kumsikiliza huyu kijana, huyu shemasi Philip. Philip alipoanza kuwahubiria, walisikiliza hiyo habari na wakaipokea. Kwa kuwa alikuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye leo Yesu anatuahidia. Yeye huyu alikuwa anahubiri kwa nguvu, kwa mamlaka, with authority and power. Na hivyo baada ya kuwahubiria hawa watu walisikia moto unawaka ndani yao, wakaamini maneno yote ambao huyu Deacon Shemasi Philip alihubiri, wote wakaamini na wakageuka wakasema, tunataka huyo Yesu, tunataka kumuona huyo Yesu, tunataka kumshikilia, tunataka kukaa na yeye. Basi wakaamini. Na katika mahubiri yake kuna watu ambao walikuwa wagonjwa, kuna watu ambao walikuwa wamepooza, kuna watu walikuwa crippled, walikuwa viwete, kuna watu ambao walikuwa vilema, kuna watu pia katikati ya hao waliokuwa wanamsikiliza walikuwa wamepagawa na roho chafu za mwovu shetani. They were possessed and some of them walikuwa na chains, walikuwa kama wako gerezani, wameshikwa na shetani. So wakati ule alikuwa anahubiri na akawaombea hao watu, Roho Mtakatifu alishuka akawaponya hao wote ambao walikuwa wagonjwa wakapona. Walikuwa viwete wakaanza kutembea, wale ambao walikuwa hawasikii wakaanza kusikia, wale ambao walikuwa na pepo na mashetani wakaanza kupiga makelele, mashetani wakaanza kutoka. Na hivyo habari hii ilifanya hao watu wote ambao walimwamini Kristo kuwa na furaha, kwa kuwa waliponywa, waliwekwa huru kutokana na nguvu za mashetani na wakampokea Kristo. Petro na Yohane wakiwa huko Yerusalemu walipata hii habari ya vile mambo yaliyotendeka kwa nguvu ya Kristo mfufuka yalivyotendeka huko Samaria na huyu kijana Shemasi Filipo. Basi mitume hao wengine wakaambia, na wewe Peter na wewe John, mwende huko Samaria msaidie huyu kijana Filipo, kwa kuwa sasa watu wameongoka, wameutambua Yesu, wamemwamini. Mwende huko, mwende mkawawekee mikono na kuwaombea hao wote ambao wameamini na wamesha sasa batizwa na huyu shemasi, mwawekee mikono wawe nawe wajazwe Roho Mtakatifu, wawe maaskari wa Yesu. Basi ndio tumesikia katika hiyo somo la kwanza, now the encounter of Pentecost, the encounter of the Holy Spirit.
The Holy Spirit is at work. Kanisa linaendelea kuongezeka na idadi ya watu ambao walibatizwa, na sasa Peter na Yohane wanaenda kufanya nini? Walienda kuwapatia kipaimara, confirmation kwamba mmebatizwa, mmempokea Kristo, wanawekewa mikono. Kwa hivyo askofu wakati anakuja kwenye makanisa yetu anawapatia wale waliobatizwa na wasa wameshafunguliwa kupokea na wameshaenda mafundisho ya katekism ya Kirira na wamehitimu, wanawekewa mikono, wanapewa nguvu ya Roho Mtakatifu ili wawe mashujaa wa kuwa mashahidi wa Kristo. Na hivyo hawa Wakristo wote ambao walikuwa Wakristo wapya ambao wamepokea habari hii njema kwa Filipo, kutoka kwa Filipo, wanakuja wanawekea mikono, na ndio walienda huko Samaria wakawekea hao mikono, wakawa na encounter of the Holy Spirit. Tunasema they encountered the day of Pentecost. Na hivyo ndio tunaona kwamba leo tunaona Roho Mtakatifu anapofanya kazi anatufanya sisi tuweze kufikiriana mambo mazuri, kufikiria na wengine, ili tuwe each one of us we become our brother's keeper, our sister's keeper. Na hivyo tunakuwa na nguvu ya kufikiria mambo mazuri, tunakuwa na matumaini ya kuona mbele, kuona mambo yaliyo mazuri, si kukaa kwenye ile mambo ambayo yanatukandamiza, yale ambayo yanaturudisha nyuma, yale ambayo yanatufanya tuwe watu ambao kama wamekufa kiakili, kimoyo, kimwili, hata kimaisha. Kwa kuwa sasa watu wanapoangalia biashara zimekuwa chini, zingine zimeenda juu sana, sanitizing, barakoa kama hii sasa hii biashara imenawili sasa, lakini biashara zingine zimeenda chini sana. Wengine sasa wamefutwa kazi, wengine wamesimamishwa, wengine hawajui la kufanya. Ndio maana leo tunaambiwa tuwe na matumaini, tuwe na mwelekeo. Let us be our brother's keeper. Let us sisi wote tuweze kuombeana na kupeana moyo, tuwe na roho huyo mtakatifu wa kuwa washauri, tunakuwa advocate kwa wakili, na pia kuwa na roho wa kweli, kuwa na roho wa imani kama mambo yatakuwa mazuri. Na hivyo nikimalizia niseme huu mfano wa kijana mmoja ambaye alikuwa chokora. Sasa kuna huyu mzee ambaye alikuwa na Mercedes yake na alikuwa anaenda town, na alikuwa anafanya kazi katika nyumba ya ghorofa ya 10 huko juu. Na wakati ametoka nyumbani huyu mzee na Mercedes yake, ameenda amefika pale ofisini pale chini kwa parking, amekuta huyu chokora. Na wakati ametoka tu kwa gari, huyu chokora kijana amemwambia, unajua chokora wana majina ya heshima sana. Alimwambia boss, boss, unaweza kunipa hii kazi nikuangalilie hii gari yako mpaka utakapotoka, utakaporudi ukienda nyumbani nikuchungie hii gari, nitakuwa watchman wa hii gari yako. Na huyu boss akamwangalia akamwambia with a smile, yes, we kaa hapa, we endelea kulinda gari hii yangu. Boss akaenda juu kwa ofisi akafanya kazi zake. Sasa wakati wa kutoka kama saa 10 hivi, akashuka chini. Yule kijana chokora alikuwa pale pale, na huyu boss akatafuta si pesa note ya giri moja, 1000, hapana. Alitafuta pale kwa gari ile mashilingi kama ya 200, all the coins, the loose money ambayo alikuwa nayo, akachukua yote hiyo mashilingi, ma coins 20, 10, 5 yote akampatia chokora. Chokora akachukua kwa furaha sana, akamwambia boss, asante sana. Na kati huyu boss alikuwa anaingia kwa gari, huyu chokora akamfuata akamwambia, boss, hii gari yako ni smart sana, ni smart sana. Na boss akasema, akamwangalia huyu kijana, huyu chokora akamwambia asante, thank you very much. Na huyu kijana hakuachia hapo, akamwambia boss, hii gari yako kuna mtu alikupatia. Sasa wakaanza mazungumzo, na boss akaangalia huyu kijana akamwambia yes, kuna mtu alipatia hii gari. Akamuuliza ni nani alikupatia? Na huyu boss akasema ni my brother. My brother ndiye alimpatia hii gari. Akamwambia hii gari nzuri sana, hata wewe uko smart sana, uko smart sana. Kama ni brother yako alikupatia hii gari uko smart hivi, mimi ningependa Unajua kijana hii, anaona hii gari smart sana. Sasa huyu boss katika mawazo yake akafikiri pengine huyu chokora anataka kumwambia afadhali hata yeye angekuwa na brother kama huyo ambaye alimpatia huyu boss Mercedes. Lakini huyu kijana alimwambia boss, afadhali ningekuwa kama brother kama huyo brother yako. Sasa brother ambaye anampatia brother yake Mercedes. Huyu boss akafikiria kwa nini huyu kijana amefikiria hivyo, na akaona huyu kijana ana admire hii gari sana. Sasa boss akamwambia, ungependa nikupatie ride? Huyu boss akamwambia huyu chokora, nikupatie ride kidogo? Akasema yes. Wakati akamwambia ingia upande huo mwingine. Kijana dakika moja alikuwa ameshafungua mlango wa mbele na kuingia ndani na akafunga mlango. Na vioo vyote vilikuwa vimefungwa tayari. Huyu boss akaingia kwa Mercedes yake akawakisha, lakini kwa sababu huyu chokora alikuwa ananuka vibaya sana, ilibidi boss afungue vioo vyote kwa sababu ya harufu ya harufu ya huyu chokora. Harufu ilikuwa nyingi sana kwa gari. Sasa akafungua. Sasa akaendelea. Kijana anaangalia na admire, anaona ni angalia huko kuna radio, kuna nini, vitu vizuri, vitu smarto. Sema hii gari yako nzuri sana. Unasikia vizuri kama vile mimi nasikia, najienjoy. Na vile ndio unakuwa una enjoy. Sasa wakaendelea watu wakiongea. Sasa huyu boss anamuuliza, unaonaje huku? Sasa yeye unajua sasa upepo unakuja, sasa harufu inakuja ikitoka ya chokora. At one point wakiwa anampatia ride tu wakiteremka, ni kama kutoka Nairobi unakuja Eastleigh, unakwenda unapitia huko Huruma. Huyu kijana akamuuliza huyu chokora, boss, hivi unaweza kunisaidia nimchukue ndugu yangu mdogo ambaye ananifuata, hata yeye apate ride kama mimi, asikie vizuri vile nimesikia. Huyu boss akamuuliza, mnakaa wapi? Sisi tunakaa huko Korogocho. Huko Korogocho ndio tunakaa. Boss akamwambia, basi utanionyesha mahali mnakaa, basi mlete huyo ndugu yako mdogo, hata yeye anipatie ride kidogo. Akaendelea wakasonga, akafika huko Korogocho. Kijana akamwambia ni hapa, ni hapa tu. Akamwambia ngojea dakika moja tu namleta ndugu yangu. Sasa huyu chokora akatoka mara moja, bosi akagojea, bado amefungua vioo vyote harufu itoke. Na kijana akakimbia kwao, akamchukua kabradha kake na kalikuwa kiwete ambako hakangeweza kutembea, akakabeba kwa mgongo akakuja naye. Alipokuja naye, yule chokora akafungua mlango pale mbele, wakaingia na yeye na ndugu yake. Na ndugu yake sasa mguu ulikuwa umepinda kabisa kwa sababu alikuwa kiwete. Sasa huyu boss akamwambia, sasa mko vizuri? Huyu ndugu yako anaitwa nani? Wakaanza kuongea. Sasa kageuza gari, wakaendelea na safari ya ride tu. Huyu kijana akamwambia, huyu ndugu yangu hawezi kutembea. Huyu boss akamuuliza kwa nini? Kwa sababu huyu kijana ndugu yangu wakati alikuwa anapita hii barabara aligongwa na gari, na kwa sababu mami hawezi kupata pesa ya kumpeleka hospitali, sasa ikabidi akae tu hivi na mguu kakaa hivi, ndio unaona vile amekaa mguu hawezi kutembea. Na huyu boss huko ndani ya roho yake akawa na akafikiria kuhusu mtoto huyu ambaye alikuwa kiwete. Na wakati amefikiria kuhusu mtoto akiwa kiwete, akamuuliza, sasa hu mtoto wenu wako rafiki, mtoto wenu rafiki yako sana. Sasa my brother ni daktari. Tutafanya hivi, tutaenda kwa huyu my brother ambaye ni daktari, tuone kama ataweza kumsaidia huyu ndugu yako mdogo, kwa sababu nampenda sana. Bado amefungua harufu ile bado kwa gari Mercedes iko. Lakini sasa walienda, huyu boss akampigia brother yake ambaye alikuwa daktari, akamwambia sasa niko na case hapa ambayo ninakuja, niko na katoto kadogo hapa kako ni kamevunjika mguu, naambiwa na huyu ndugu yake kalipata accident, uone kama atamsaidiaje. Wakaenda basi sasa badala ya kwenda mpaka huko Donholm kuzunguka, wakarudi wakaenda Nairobi Hospital, akamkuta brother huyu boss. Sasa huyu na kachokora haka wakaenda, akaelezea kesi yake vile ilikuwa. Daktari akachukua kale kamtoto akaenda akamwangalia, akaona hii ni just a minor operation, sio very major, ambayo atapasuliwa Na alafu awe admitted na mambo itakuwa mzuri. Sasa huyu mtoto akalazwa huko Nairobi Hospital, na huyu brother akasema I'll take care of him. Kwa hivyo baada ya mwezi mmoja huyu kijana mtoto akapona, na huyu chokora walirudi na boss, akaenda akawekwa mahali karibu pale Korogocho, na boss akaenda, na huyu mtoto baadaye aliponya akaanza kutembea. Tunafundishwa nini? Huyu boss kama angelimgino yule hiyo chokora, huyu mtoto ambaye alikuwa kiwete hangepona. Ndio maana leo tunaambiwa kwamba tusikose tumaini, tuwe na matumaini ya kwamba hata kama mambo yanakuwa magumu, hata kama tuko kwenye hali ambayo ni mbaya sana, Mungu yuko anatupatia msaidizi ambaye huyu ni Roho Mtakatifu, Roho wa kweli ambaye anakuja kutuponya, kutupatia mwelekeo mpya, na maisha yetu itakuwa sawa sawa. Lockdown itaisha, tutaendelea kuishi, corona Mungu ataimaliza, tutaendelea kuishi hata kama tutakuwa na kuishi inaitwa the new normal. The new normal, tutakuwa na the new normal, lakini tutaishi kwa msaada wa Roho Mtakatifu, maisha yetu itaendelea, kwa kuwa Mungu hawezi kutuacha kama yatima. Hata huyo mtoto hakuwa na tumaini kwamba siku moja atatembea na atapata msaidizi, lakini kwa yule boss kumwambia yule chokora nikupatie ride, ilileta mambo mazuri kwa ndugu yake, kwa brother yake. Kwa hivyo leo na sisi tuwe na matumaini, tuwe na tumaini la kumpokea huyu Roho Mtakatifu ambaye atakuwa Roho wa kweli, msaidizi, mshauri, ambaye pia atakuwa ni Roho ambaye ni wakili wetu, na sisi tutakuwa na imani kama huyu Shemasi Philip, kama hawa mitume, tuwe na maisha mapya. Tusiangalie nusu glass iko empty, lakini tuangalie nusu glass ambayo iko na kitu, iko na nusu ya maji au maziwa au supu au iko na uji. Kwa hivyo sasa tupate tumaini kwamba Roho Mtakatifu anakuja ili tuweze kuwa na furaha kama vile tumesoma katika Zaburi, mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu jina lake, tukuzeni sifa zake, mwambieni Mungu matendo yako yanatisha kama nini. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tuwe na matumaini. Kwa hivyo sasa tuimbe au tuseme na sadiki.
Sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Roho mmoja Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na mitume, na ungamo la ubatizo mmoja unaondolea dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Sasa tumwendee Mungu sisi wote na Wakristo wote ambao mko nyumbani, tumwendee Mungu kwa imani, kwa sala, na tuwe na matumaini kwamba Mungu yote ambayo tunamuomba anasikia. Mungu Mwenyezi, kwanza tunakushukuru kwa kuwa umetupatia nafasi hii ya kushiriki ibada hii takatifu. Nyinyi ambao mko nyumbani na sisi ambao tunawasimamia hapa mbele ya altare ya Mungu, Mungu anasikia kilio chetu. Mungu anatuangalia kwa kuwa sisi ni watoto wake. Yesu anakaa ndani yetu na Mungu Baba pamoja na Yesu anakaa ndani yetu. Na Yesu anatupatia tumaini, atamleta msaidizi, hawezi kutuacha kama yatima, ili tuweze kuwa na roho wa kweli, roho mshauri wa ajabu, roho ambaye ni wakili wetu, Roho ambaye anatupatia uhai ndani yetu. E Mungu, pokea shukrani zetu kwa ajili ya kanisa lako Baba Mtakatifu, maaskofu wetu, mapadre, masista, mabradha, Wakristo wetu wote, hata wale wote ambao wanakutafuta kwa moyo mnyofu. Tunakushukuru kwa ibada hii takatifu na ibada zote ambazo zinafanywa hata kwa runinga, kwa njia mbalimbali, na sala zote ambazo Wakristo wanakuomba ili utuweke katika hali ya usalama. Tuwe na matumaini ya kwamba mambo yatakuwa mazuri, lockdown itaisha, quarantine itaisha, maisha yetu itafunguliwa kwa njia mpya kwa msaada wa Roho wako. Tutakuwa na tegemeo na tumaini kwamba siku moja tutakupigia makelele ya shangwe, kwa kuwa Mungu utakuwa umefanya mambo makubwa na matendo yako makuu yanayotisha, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu, Mungu wa kweli. Basi tunakuomba upokee shukrani zetu kutuweka hai. Tunakuomba sisi tunaposherekea ibada hii takatifu, tukitazamia kusherekea kupaa kwake Bwana na ujio wa Roho Mtakatifu, ili tuweze kushiriki furaha kubwa kama hao waliohubiriwa na Filipo na kama hao wote ambao waliwekewa mkono na Peter na Yohane wakajazwa Roho Mtakatifu. Tujaze na sisi neema ya tumaini hili kwamba tutapokea Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuwe na furaha na maisha mapya ya utukufu wako. Bwana, twakuomba utusikie. E Bwana, tuangazie uso wako, uturehemu na utubariki, utusamehe makosa yetu na madhambi yetu yote. Nyumbani kumekuwa na mashida mengi, watu wamekuwa wakipigana, mabibi na mabwana wamekuwa wakizozana, kutoheshimiana. Wengine hawaoni kwamba ni nafasi mzuri ya kuona kwamba maisha ya familia imekuwa pamoja, lakini wameona ni shida kwa sababu ya kuzoeana, ambao hawakuwa wameyazoea mambo hayo. Mungu, tunakuomba watu waweze kusameheana na kuvumiliana, watu waweze kuwa na mwelekeo mpya, watoto wetu ambao wanatumaini kurudi shuleni, pia watu ambao wanatazamia kurejea makazini, pia watu ambao wanatazamia kurejea kwenye biashara zao. Tunakuomba Mungu uturehemu kwa makosa mengi ambayo tumefanya wakati huu wa lockdown, quarantine, mambo ambayo yamefanyika, mambo mabaya ambayo yamefanya watu kuwa kama chombo cha shetani muovu, lakini tunakuomba utusafishe kwa damu ya Kristo, na sisi sasa tuwe si watoto yatima. Yesu anatuahidia Roho Mtakatifu, tuwe na matumaini. Amsha upya imani yetu, amsha upya mwelekeo, tuwe na uhai ndani yetu, ili tuweze kuona Mungu ndiwe kimbilio letu, Mungu ndiye anayetupatia yote ambayo tunahitaji. Bwana, tunakuomba utusikie. Mungu, tunakuomba tuone maisha yetu kwa njia ya upya na kuona in a positive way kwamba katika wakati wa lockdown tumetambua mambo mingi. Kuna vijana wengi ambao wametambua talanta zao, wamefumbua mambo mingi. Kumekuwa na innovation ya kuwa na ventilators, mambo ya sanitizers, mambo ya mashine za kuosha hata pesa. Mambo hayo ni mambo mazuri. Vipaji vingi vya vijana wetu tumeviona, na hivyo tunaomba ili Mungu wewe uwawezeshe hata wakubwa wetu na viongozi katika serikali na katika kanisa, tuweze kusaidia vijana wetu kutambua talanta zao, kutambua pia miito yao, ili waweze kuwa watu ambao ni productive na effective katika maisha ya Kenya na pia katika dunia. Pia tunakuomba Mungu Mwenyezi, sisi sote tumeona kwamba Mungu wewe unaweza kusimamisha kila kitu kwa kuwa uko na uwezo na unatupatia mwelekeo. Sasa wewe una uwezo wa kufungulia kila kitu, na tunajua kwamba utatufungulia, tutakuwa na uhai mpya na maisha mapya. Basi tupatie Roho wako Mtakatifu ili tuweze kubarikiwa na wewe katika akili zetu, katika miili yetu na katika mikono yetu, na kazi zote na shughuli zetu ambazo tutaendelea kuzifanya ziwe na matunda mema ya kudumu. Bwana, tukuomba utusikie. Tunaombea wagonjwa. Mungu, tunakuomba waponye wote walioambukizwa na waliopata magonjwa ya korona. Wengine wana magonjwa ya kansa, magonjwa mbalimbali ambayo ndugu zetu wanahitaji msaada wako kwa ibada hii na kwa maombi yetu. Wale walioko nyumbani, walioko mahospitalini, hata wale ambao hawana mtu wa kuwasaidia, Mungu watembelee kwa njia ya Yesu katika ibada hii takatifu, ili wafadhili hao watu waweze kuponywa na wewe. Bwana, tunakuomba utusikie.
Tunakuomba kwa ajili ya Muse ambaye amepata nafasi nyingine ya kwenda kukutumikia katika ofisi mpya huko Embu. Umuongoze, umlinde pamoja na familia yake pia uibariki. Bariki familia zote katika parokia yetu, bariki familia zote katika ulimwengu, bariki sisi wote. Na hivyo sote tunapomleta Muse katika ibada hii, tunajileta na sisi pia sote. Mungu uturehemu, utubariki, utuwezeshe kuona uso wako wa amani na upendo mkubwa kama vile tumesoma katika Injili. Na hivyo sote tuweze kuwa na umoja, tusaidiane, tuwe our brother's keeper, kila mmoja na ndugu yake na mwenzake. Bwana, tukuomba utusikie. Maombi mengine.
Ee Kristo, tujalie neema yako na upendo wako, ili sisi tuliokusanyika hapa tunakuomba ukae pamoja nasi ukatulinde pia na wale wenzetu nyumbani ambao wangekuwa na hali ya kushiriki ibada hii ya misa waweze kushiriki katika hali ya tamaa. Tunapowaombea wajalie neema na utukufu, ili utukufu wako uweze kuonekana ndani mwao. Na pia tunapoombea wazee na wagonjwa katika parokia yetu, uzidi kuwalinda, kuwalea na kuwakinga kwa utukufu wako. Ee Bwana, twakuomba.
Kwa kuomba utusikie.
Tunaombea nchi yetu Baba, hasa katika magonjwa ya sahihi, sababu ya ugonjwa. Tunaleta watu wote wale wako katika nafasi ya uongozi, ili wapatie hekima ile ambayo inahitajika kupambana na ugonjwa huu. Na vile vile tunaombea pia uchumi, ili hata kama tukipambana na ugonjwa, uchumi wetu nayo pia isiathirike zaidi Baba. Ndio sababu tunaomba hekima kubwa upatie wale ambao wanatuongoza, na sisi wenyewe basi tuwe watu wa kutii hata maagizo yale ambayo tunapewa, tuwe tunayafuata, ili katika janga hili ambayo liko tuweze kutoka kwa haraka kidogo. Lakini vile vile Baba, tunaomba kwamba tusirudie yaliyo kawaida, kwa sababu kuna maneno ambayo unataka tuyasome. Tunaomba tuyasome vizuri, ili tukisharudi katika hali ile ile ambaye hatuna ugonjwa, basi tukumbuke mahali tuliteleza na tuweze kuparudia zaidi, ili majanga hizi tuweze kuziondoa. Na kwa
Yesu alisema, mkinipenda na mkizishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, na huyu msaidizi ni Roho Mtakatifu wa kweli. Utiifu ni kitu cha maana. Basi tuombe Mungu atupatie neema ya kumtii Mungu na pia kutii mashauri ambayo tunapewa na serikali ili tuweze kuishi kwa usalama. Tuchukulia kwamba hata kuongezeka kwa siku hizi 21 za kafyu ni kwa ajili ya msaada wa mashauri mema, tuweze kujikinga na kujilinda na kujiandaa vizuri, ili hata wakati tutakapofunguliwa kurudi kazini, kurudi kwenye shughuli zetu, tutakuwa na mwelekeo ambao ni utaratibu mzuri ambao utatusaidia kuishi kwa upendo, kuishi kwa umoja, kuishi kwa kuwa each brother's keeper, kwa matumaini na kwa imani na tukiwa na roho wa Mungu. Basi tuiombee serikali, tuombee kanisa, tuombee watu wote, tuwe na imani kwa Mungu, tuwe na roho wa kweli, tuwe na roho wa ushauri, tuwe na roho wa kuwa advocate, wakili mzuri, tuwe na roho wa kuwa na uhai ndani yetu, ili sisi sote tusaidiane, kama huo mfano wa huyo boss na huyo chokora. Tusaidiane tuweze kuinua familia, kuinua kanisa zetu, kuinua hata misikiti yetu, kuinua hata maisha yetu, kuinua nchi yetu, kuinua maisha yetu ya imani na umoja. Kwa kila mmoja tuwe na nafasi ya kuona kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi na kutenda kazi. Basi Mungu, tunakuomba utujalie ujasiri, Utujalie pia nguvu mpya ya Roho wako, tuwe na imani thabiti. Na hayo yote tunakuomba tusikose tumaini. Tuwe na tumaini kwako e Bwana, kwako e Mungu, kwako we Mama Maria, mama yetu, msaidizi wetu na mwombezi wetu, kwa mitume ambao wanatuombea. Kwa sisi wote tusaidiane ili tuweze kupiga kelele za shangwe kwa Mungu ambaye anafanya mambo makuu. Tujiweke mikononi mwake Bikira Maria, nyinyi mlioko nyumbani na sala zenu na sala zote ambazo tumetaja, hata yale ambayo yako moyoni ambayo Mungu anaona yanatufaa kwa ajili ya manufaa ya maisha yetu na kwa ajili ya kumtukuza Mungu mwenyewe. Basi hayo yote tunaunganisha tukijiweka mikononi mwake Bikira Maria, mikononi mwake Mtakatifu Petro na Paulo na Yohane na Filipo na watakatifu wote wa Mungu. Sote tukisema pamoja, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu Mama Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa kufa kwetu. Amina. Mungu Mwenyezi, pokea sala zetu na maombi yetu yote, utujalie yote kwa nguvu na kwa msaada wako, kwa njia ya Kristo mwanao aliyekufa na kafufuka, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Mwenyezi tupokee tuwe mali yako, twakusihi kwa shukrani utupokee. Tunakutolea nguvu kazi na mavuno, kwa huruma yako dhambi tuondolee. Upokee sadaka yetu iliyo la kukupendeza, la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Salini ndugu zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba sala zetu zipae kwako pamoja na sadaka tunazokutolea. Tutakaswe kwa huruma yako, tufae kuzipokea sakramenti za rehema yako kuu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye alipoutoa mwili wake kuwa sadaka, akikamilisha kafara za zamani kwa sadaka ya kweli msalabani, naye anapojitoa kwako kwa ajili ya wokovu wetu, yeye mwenyewe anajifanya kuwa kuhani, altari na mwanakondoo. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kukutukuza wakiimba kwa furaha.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi usitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Na sasa tutangaze fumbo kuu la imani yetu.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka kufa na kuwa kwa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako pote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu mkuu John Kanonjwe, askofu msaidizi wake David Kamau, maaskofu wote na watumishi wako wote, na hawa wote walioko hapa na Wakristo wote ambao wako nyumbani, na pia watu wote ambao wanahitaji msaada wa sala zetu, hasa tunaoleta wagonjwa wote ambao wamepona, tumshukuru Mungu. Wale ambao wanaugua, Mungu waponye wote, hasa wale ambao tunawajua, tunawaleta kwako. Pia tunaleta wote ambao wanaparokia wanaokulilia sasa, ili waweze kuwa na baraka za kurudi kwenye kazi zao na shughuli zao za kawaida, na watoto kurudi shuleni. Tunatumainia hayo yote Mungu utayatimiza. Pia tunakuomba kwa ajili ya wote ambao ni maskini, wale ambao wameathirika na mafuriko ya mvua na maji yaliyopanda kwenye sehemu mbalimbali au kukatika kwa ardhi, wale ambao wamekuwa na shida mbalimbali. Mungu ufungue mkono wako wa ukarimu na huruma na upendo wako ili msaada wako wafikie. Pia tunakuomba wakumbuke viongozi wetu wa nchi, viongozi wetu wa kanisa, pia wote ambao wanakuelekeza nia zao na roho zao kwa roho safi, ili siku zinazokuja lockdown iishe, quarantine iishe, Na sisi sote tuweze kuwa na afya njema, tuweze kukutumikia, tuweze kuwa restored katika umoja wa upendo wako, na tuwe our brother's keeper. Wakumbuke ndugu zetu marehemu wote ambao wameaga dunia, ili wote wapokee kwako, tunawajua tusiowajua. Mungu, wewe unajua imani yao, wapokee hao ndugu zetu wote ambao wamefariki dunia wakiwa na tumaini na ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote tustahili kushiriki uzima milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Petro mwombezi wa parokia yetu, watakatifu somo wetu na watakatifu wako wote, mitume na watakatifu wenye heri waliokupendeza tangu kale. Na kuomba hayo kwa njia mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye, ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali tukiunganika pamoja na kumwombea Muse na kazi mpya ambao anaenda kufanya, familia yake, na sisi wote na familia zetu tujilete mbele za Mungu ili tuwe na tumaini. Tusiangalie the half empty, lakini tuangalie the half full. Tuangalie si watu ambao wamekufa, tuangalie wale watu ambao wamepona, tuangalie watu ambao wanaelekea kupata nafuu, ili sote tuweze kuona kwamba maisha yamo tukiwa ndani ya Mungu. Mungu anatupatia uhai, uhai mpya, tuwe na furaha, tuweze kufanya kelele za shangwe tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi. Kwa huruma yako tusifadhaishwe jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mtume wako, na wachie na maana penda amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, wewe unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya huyu Kristo ambaye yuko hapa altareni, amani yake Kristo ambaye anatupatia, anatujalia neema ya kuwa na tumaini kwamba hatuachi kama yatima. Anatuletea msaidizi, Roho wa kweli, Roho mshauri, Roho ambaye ni wakili. Huyu Yesu ndiye anakuja kwetu, tuwe ndani yake na awe ndani yetu, na yeye na Mungu Baba wawe ndani yetu. Huyu ndiye Kristo ambaye anatuambia sisi tuwe na amani na tuwe na upendo na tutazame kwamba Roho Mtakatifu mshauri anakuja. Basi ndugu zangu, huyu Yesu Kristo aliyeambia mitume wake, na wachie na maana penda amani yangu, aangalie familia zote, angalie nchi yetu na angalie kanisa lake, na sisi sote atujalie amani na umoja kama yalivyo mpenzi yake, yeye anaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Yesu ambayo iko hapa altareni iwe daima nanyi. Mwambie huyo mwingine uwe na tumaini la kuishi. Roho Mtakatifu anakuja. Wakristo wetu nyumbani tunawatakia kila la heri, na Roho Mtakatifu anakuja. Tuwe na Roho Mtakatifu tutaishi. Mwana kondoo wa Mungu. Huyu ndiye Kristo mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Ndiye Kristo anayekuja kwetu ili tuwe ndani yake na yeye awe ndani yetu, na Mungu Baba na yeye wawe ndani yetu. Heri yetu sote ambao tumealikwa kumpokea Kristo mwana wa Mungu mzima. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Yesu, katika mwili wako na damu yako tulinde, tuweke salama, katufikishe kwenye uzima wa milele.
Yesu mkate wa mbinguni ninakutamani, uje kwangu uje mzima na heri yangu, uje chakula cha roho yangu unitie imara, uje mwana kondoo wa Mungu uondoe dhambi zangu, Uje mganga wa roho, uponye udhaifu wangu. Uje Yesu, uungane nami. Amina.
Sala baada ya Komunyo Takatifu.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo na huruma yako kwetu zisizo na kifani. Kila uchao ni mpya na uaminifu wako ni mkuu. Tunakushukuru kwa nafasi hii uliyotupa ya ujenzi wa kanisa lako. Tunakushukuru kwa rasilimali ambazo tayari umetubariki nazo. Tunakuomba uzidi kutubariki kifedha na rasilimali tunazohitaji kukamilisha mradi huu. Tupe moyo mkarimu na kubariki kazi ya mikono yetu, biashara zetu, mashamba yetu na mifugo yetu. Bariki marafiki na wafadhili wetu wanaoendelea kusaidia kwa mradi huu. Tunakuomba utubariki na wataalamu na wafanyikazi wenye ujuzi katika mradi huu, jinsi ulivyowateua wajenzi wa hekalu lako. Wajaze na Roho wako wa hekima, fahamu, maarifa na ubariki kazi ya mikono yao. Watume malaika wako walinzi walinde mradi wetu, na uwe msisimko kwa waumini wako, familia zetu na wale wote wanaohusika katika ujenzi wa kanisa. Iwe makao kwa wote wanaokuja Kristo kwa wengine, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Yesu Bwana anasema, mkinipenda na mkizishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, Roho mshauri, Roho ambaye ni wakili, Roho ambaye anatupatia uhai na uzima ndani yetu. Tuombe. Mungu Mwenyezi wa milele, wewe watuponya na kufufuka kwa kufufuka kwake Kristo ili tupate uzima wa milele. Utuzidishie neema za fumbo la Pasaka na kutujaza mioyoni mwetu nguvu ya chakula hiki cha wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kabla ya kumaliza kwa baraka, moderator wetu naweza kusema neno pia kwa Wakristo wetu ambao wako nyumbani. Moja tu kidogo.
Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Nachukua nafasi hii kuwashukuru Wakristo wote wale ambao wamesimama na parokia, hasa katika mpango ambao tuko nao wa kuwasaidia wale ambao wamepungukiwa na tuseme chakula na mambo kama hayo. Tunakuwa na program ambayo inaendelea vizuri. Tunawashukuru sana wote wakiwa nyumbani na pia wale ambao wanakumbuka pia kuwajalia mapadri wetu, kuwauliza wako namna gani, wanawatembelea. Asanteni sana. Tuzidi kuomba ili hili janga likaenda kupungua na Mungu akatupa hekima ya kuweza kutafuta jinsi ya kuishi na hili janga, kwa sababu wataalamu wanasema kwamba ni kama haishi hivi karibuni. Kwa hivyo ni vizuri tuombe Mungu ili tukapata hiyo hekima na yeye akazidi kujidhihirisha. Kukumbuke tunapoomba pia tuzidi kutubu ili akaweza kutukumbuka na kutuhurumia. Asante sana Father kwa nafasi hii na kwa ajili ya ujumbe wako wa Jumapili ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Nami kwa niaba yangu na kwa niaba ya Father Karis, sisi wawili, na pia kwa niaba ya mapadre wote ambao wakati la hali ikirudi ya kawaida watakuja kutusaidia, sisi tunawashukuru sana kwa msaada ambao mmeleta. Tumeweza kufikia watu wengi ambao wanakuwa wanahitaji msaada huo, na tuendelee kusaidiana, na kama vile tumesema tuwe na matumaini, tusipoteze, tusikate tamaa, tuwe na tumaini la kuishi, na kwamba let us be our brother's keeper, na hivyo tutaweza kuishi kwa undugu, kwa umoja ambao tumeona ni upendo kutoka kwa Mungu, upendo kutoka kwa Yesu, upendo ambao tunapewa na Roho huyo, Roho wa kweli, Roho mshauri. Basi tunatakia kila la heri. Hii lockdown itaisha, it's only for a short time, na tutaendelea kuishi, tutapata immunity, hakuna hata kukohoa itaisha kwa nguvu na msaada wa Mungu. Kwa na tutarudi kazini, watoto watarudi shuleni. Tuna imani ya kwamba Mungu atatutendea makuu. Kuna wale ambao walikuwa tunaita the prophets of doom, walikuwa nasema Waafrika watakuwa wakiokotwa barabarani wameanguka kama kuni, kama miti ambayo imeangushwa na upepo. Lakini Mungu ametulinda, tumesimama imara gangare kwa upendo wa Mungu tutatoboa. Kwa hivyo tuombee viongozi wetu wa kanisa na viongozi wa nchi, tuombee watu wote, hata wale ambao wameathirika na mafuriko, wale ambao wameathirika kwa njia mbalimbali, hata wale ambao wako na corona. Lakini tuangalie the positive, the half full, kwamba kuna watu wamepona corona hapa na Ulaya, hasa Waafrika wenzetu wamepona na hata pia hata wazungu wamepona. Kwa hivyo ile idadi ya watu ambao wamekufa ni kidogo ukilinganisha na wale wamepona. Kwa hivyo tuangalie the half full, na hiyo hata hao wengine ambao wameugua watapona kwa nguvu na msaada wa Mungu. Tuombee madaktari wetu, tuombee wote ambao wanatoa huduma mbalimbali, ili Mungu aendelee kuwaimarisha, wawe na that spirit of being our brother's keeper, na sote tuwe na uwiano mwema na tumpende Mungu na tupendane sisi kwa sisi. Basi Muse tunamtakia kila la heri akienda katika sehemu mpya ya kazi, na Mungu aendelee kukulinda na kukuangazia uso wake. Na sisi wote katika shughuli mbalimbali ambazo tunafanya kwa njia kidogo na au njia kubwa, Mungu atubariki. Hali itarudi ya the new normal na tutaendelea kuishi na Mungu atupatie tumaini la kupata wema wake. Sasa kwa baraka, Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi apende kuwapa Roho wake Mtakatifu, awe msaidizi, awe mshauri, awe nguvu yetu na atuletee uhai. Mungu awapatie imani thabiti na sisi sote tuishi kwa upendo na umoja. Mungu apende kuwabariki nyote, hata nyinyi mko nyumbani. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Have a very wonderful week. Looking forward for the ascension of our Lord, kupaa kwake Bwana na pia sikukuu ya Pentecost. So have a very wonderful and fruitful week.